Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. ما بعد. Naam, darsa nambari 54 kitabali cha darsa yetu kinasema Attaju Mahal. Attaju Mahal, hili ni jina la kaburi linaitwa Attaju Mahal, jina la kaburi ambalo lipo katika miji ya India huko. Baada ya yule mtu kuzikwa ndo limepewa jina hili Attaju Mahal, kama vile tunavyotaka kuona historia yake hapa. Qurba badaati alqarni as-sabi'a ashara lilmilad, karibu ya mwanzo ya karne ya 17 miladia. Aghara Ja'faru, alivamia huyu Jaafar, ni jina la mtu, min muslimi al-Mughul, katika Waislamu wa mji huu wa Mughul, ala shamali sharqi lilhind, kaskazini mwa mashariki ya India. Waftatahuhu, na wakaifungua, unwatan, kwa nguvu, bihaddi sarimi albattar, kwa makali ya upanga wenye kukata, kwa ukali wa panga lenye kukata. Thumma imtadda sultanuhum, kisha ukatanuka ule utawala wao, ala sairi albilad alhindiya alulya, katika miji mingine ya India ya juu. Wa aqamu alwazna baina an-nas bilqist, na wamesimamisha wizani baina ya watu kwa uadilifu. Faghazau annufusa, wakazipiga vita nafsi, biadalatihim, kwa uadilifu wao. Kama nfatahat liquwatihim alhusun walqila, kama vile zilivyofunguka kwa nguvu zao ngome. Alhusun walqila atfu almaan. Watasabaqa alafyalu walumara, na walishindana wafalme na maamiri. Yakhda'una, wakinyenyekea, lisultani alhaq, kwa mfalme wa haki, alladhi, ambaye madda dhillahu alwarif, ameutandaza utawala wake mrefu. Akbar Khan, huyu Akbar Khan, hatta adha, mpaka amekuwa, adha min akhawati kana, ahila albilad, mfalme mkubwa wa miji alhindia India, biasriha, kwa kuiteka kwake. Walaqad ishtahara Jaihan Shah, kwa hakika alikuwa mashuhuri huyu Jaihan Shah, min baini haulai alawahil, kati ya hawa wafalme wakubwa. Alawahil ni jamu ya ahil. Bishiddati taalluqihi biaqilatihi, kwa ukubwa, bishiddati, kwa ukubwa, taalluqihi, wa kufungamana kwake, biaqilatihi, kwa bwana wake, allati, yule ambaye, qadat nahbaha, amekidhi muda wake, wa hiya fi nudhrati alshabab, na hali yupo katika kunawili, katika hali ya ujana sana, mwaka 1361, mwaka 1361. Fabalagha minhu alasa mablaghan, imemfika yeye huzuni kiasi ambacho istanfada sabra, imemkosesha au imekosekana subra. Wa azza alayhi sulwan, na imekuwa juu yake maliwazo. Waqadha hayatahu, na ameyatumia maisha yake. Wasarafa hammahu, na ameitumia himma yake, fi tamjidi ismiha, katika kulitukuza jina lake, wa takhlidi dhikriha, na kudumisha utajo wake, yani utajo wake huo ni wenye kudumu. Farafa ala jadathiha alhamid, akainua Ala jadathiha, juu ya kaburi lake, alhamid, lililokufa, almayita. Maqbaratun, makaburi, tuzri yakiporomosha, bibasiqi alqusur, majumba marefu. Wa arsala wufudahu, na amewatuma wale wageni wake, tajubu alafaq, wakikata pande, fi talabi abra'i sunna, katika kutafuta abra'i sunna, yani wale mafundi wabobezi. Hata mpaka jamaa ladaihi, amekusanya kwake 20,000 sani', mafundi 20,000. Ishtaghalu, wameshughulika 22 sana, miaka. Arbaa qibabin saghira, lizunguka kuba hilo makuba manne mengine madogo. Wa babu huu, na mlango wake, taqun alin, ni taqa ali kama tulivyoeleza. Taq ni ile sehemu katika jengo iliyojengwa kwa mduara, ima kama kwenye mlango, kwenye dirisha, iliyojengwa kwa mfumo wa duara inaitwa taq. Ali ni iliyo juu. Manqushun ni yenye